Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa video za masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Unaweza ukajiunga na huduma hii ya Ufunuo wa Imani kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo la Ufunuo wa Imani. Facebook na Instagram kwa kutufollow katika peji zetu, lakini YouTube utajiunga nasi kwa kusubscribe. Tunaendeleza mwendelezo wa somo la ahadi za Mungu na hii ikiwa ni sehemu ya 4. Somo hili la ahadi za Mungu limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247, 0657728247. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Somo hili limesomwa kwa nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Ahadi za Mungu sehemu ya 4. Tuliona katika sehemu iliyopita kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria bali kwa imani katika Kristo pekee. Hakuna tendo lolote unalotakiwa kufanya ili uhesabiwe haki mbele za Mungu. Tuliona pia kuwa Torati iliingia kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya wana wa Israeli kuamini Injili. Torati haitokani na Mungu. Torati ni mpango wa Musa wa kuwaongoza wana wa Israeli. Yohana sura ya kwanza mstari wa 17. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Paulo anasema Torati ni agano la mwanadamu kwa sababu hakuna namna Mungu angeweza kuweka maagano mawili. Mungu wetu sio kigeugeu hata abadilike badilike. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 15. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongezea neno. Kwa hiyo hapo unaona kabisa Paulo alizungumza kwamba Torati ni agano la kibinadamu. Ijapokuwa Torati ilikuwa ni agano la mwanadamu, kwa sababu ilithibitika hivyo, hakuna aliyeweza kulibatili zaidi ya ilikuwa mpaka litimie kazi ambayo Yesu alifanya kwa ajili yetu. Angalia maelezo ya Yesu kuhusu Torati. Yesu anaeleza nini kuhusu Torati? Tuangalie kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 3 hadi wa 8. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata mmekuwa si mwili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Mstari wa 8. Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Yesu anasema Musa aliwapa ruhusa wana wa Israeli kuwaacha wake zao ni kwa sababu wana wa Israeli walikuwa na mioyo migumu kuamini. Kwa hiyo njia rahisi ilikuwa kuwapa sheria ambao wataishi kwa hiyo, lakini haikuwa mpango wa Mungu watu kuachana. Ndicho Yesu alikuwa akielezea hapa. Angalia mfano mwingine katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 38 hadi 39. Mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigae shavu la kuume mgeuzie na la pili. Musa aliwapa wana wa Israeli ruhusa ya kulipiza kisasi juu ya waliowatendea mabaya. Kitabu cha Kutoka sura ya 21 mstari wa 23 hadi 25. Lakini kwamba pana madhara zaidi, ndipo utatoza uhai Uhai, jicho kwa jicho, jino kwa jino, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, kuteketeza kwa kuteketeza, jeraha kwa jeraha, chubuko kwa ajili ya chubuko. Ikiwa Yesu ni Mungu na ndiye aliyempa Musa maagizo ya jicho kwa jicho, kisha aje apinge, basi anapoteza sifa za kuwa Mungu, maana Mungu sio kigeugeu. Lakini pia tunajua kuwa lolote lisilo la imani ni dhambi, na torati si ya imani. Kamwe Mungu hawezi kufanya kitu kisicho cha imani. Kamwe Mungu hawezi kufanya dhambi. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 11 hadi 12. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na torati haikuja kwa imani, bali ayatendayo hayo ataishi katika hayo. Ndio maana huwezi kusema unatafuta torati, unafuata torati kwa imani. Torati haikuja kwa imani. Huwezi kusema unafuata torati kwa imani, au huwezi kusema unatoa fungu la kumi kwa imani. Ikisha kuwa sheria haiwi tena imani. Mtu atauliza, sasa Musa alipata maagizo kutoka wapi kama Mungu hahusiki? Ikiwa Musa mwenyewe anasema alikuwa akiongea na Mungu mdomo kwa mdomo? Lakini ukweli ni kwamba hakuna mtu aliyewahi kuongea na Mungu na kumuona Mungu. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16. Ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina. Huyu Mungu asiyeweza kufikiwa aliamua kufikiwa kupitia Yesu Kristo. Mungu aliamua kufanyika mwili ili aweze kujifunua kwa mwanadamu. Lakini hapo nyuma kulikuwa hakuna Mungu, hakuna mtu aliyewahi kumuona. Yohana sura ya kwanza mstari wa 18. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Lakini pia Yohana 5:37, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona. Hakuna mtu aliyewahi kusikia sauti ya Mungu wala kuona sura yake. Hivyo hakuwa Mungu aliyekuwa akiongea na Musa, kwa sababu Mungu hajawahi kuongea na mwanadamu. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 30. Hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai katika mwali wa moto kijitini. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 53. Ninyi mlioipokea torati kwa agizo la malaika, msiishike. Torati ilikuja kwa agizo la malaika na sio agizo la Mungu. Mtu atauliza kuwa malaika alitoa wapi mamlaka ya kutoa maagizo ya torati? Kama alitoa maagizo, basi alipokea kutoka kwa Mungu na kuyafanya na kuyafikisha kwa Musa. Haiwezi kuwa ni Mungu alitoa maagizo ambayo baadaye ayakatae. Haiwezekani kuwa Mungu atoe maagizo yasiyo ya imani. Haiwezekani Mungu akatoa maagizo yanayoua. Aliyezungumza na Musa kwenye kijiti ni malaika. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 30. Hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana alimtokea katika jangwa la mlima wa Sinai katika mwali wa moto kijitini. Lakini pia tukiendelea, Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 8. Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua bali Roho huuisha. Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa kawaida malaika ni watumishi wa mwanadamu, wanapaswa kupokea maagizo kutoka kwa mwanadamu na sio mwanadamu kupokea kutoka kwa malaika. Musa alikuwa hajazaliwa mara ya pili, kwa hiyo kulikuwa na ugumu wa kutafsiri mambo ya rohoni. Alishirikiana malaika kufanya maamuzi ya namna iliyoongoza wana wa Israeli, jinsi atakavyoongoza na jinsi atakavyokuwa nao wana wa Israeli. Ndio maana torati inatambulika kama torati ya Musa na sio torati ya Mungu, kwa sababu Mungu hahusiki nayo. Mchango pekee wa Mungu ni kumtoa mwanadamu katika laana ya torati ambayo alijiingiza. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 10 na mstari wa 13.
Tukiendelea kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa pili. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya dhambi na mauti ni hukumu ya Musa kwa wana wa Israeli kwa kutokuamini kwao. Sheria ya dhambi na mauti au Torati ni mahususi kwa watu wasioamini. Mtu aliyeamini hayupo chini ya sheria ya dhambi na mauti, yupo chini ya sheria ya Roho wa uzima. Warumi sura ya 10 mstari wa 4. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Ukishaamini tu sheria haikuhusu, kwa sababu sheria iliundwa kwa ajili ya hao wasioamini. Njia pekee ya kujitoa chini ya sheria ni imani katika Kristo Yesu. Waebrania sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tupataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Neno lililonenwa na malaika ni Torati, na katika Torati kila kosa lililipwa adhabu yake. Ili kuepukana na adhabu hii, Torati ni kuamini katika Kristo. Huwezi kuepukana na adhabu ya Torati kama hautamwamini Kristo, na ili ujitoe katika adhabu hiyo imekupasa kumwamini Kristo. Itaendelea katika sehemu ya 5. Naamini umebarikiwa. Imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247, 0657728247. Limesomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Tukutane katika sehemu ya 5 ya somo la ahadi za Mungu.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.